Shida za gesi za mara kwa mara na zinakusumbua sana, basi unaweza ukatumia njia hizi za asili pia zikakusaidia. Unaweza ukatumia chai ya tangawizi au maji ya tangawizi ambayo umeyachemsha ukawa unakunywa asubuhi na jioni. Lakini pia njia ya pili, unaweza ukatumia mdarasini. Kwanza tangawizi inasaidia kuna kurekebisha mmeng'enyo wa chakula. Hata mdarasini pia unaweza ukautumia na wenyewe ukachemsha maji yale ya moto ukanywa maji ambayo yana mchanganyiko wa mdarasini asubuhi na jioni. Njia nyingine ya kutumia basi unaweza ukatumia naita habbat soda. Basi huu unga wa habbat soda unaweza ukatumia kijiko kimoja kwenye maji tu ya kawaida asubuhi kabla ya kula na usiku kabla ya kulala. Njia nyingine unaweza ukatumia sasa, hii ni baking soda, ukaitumia pia na yenyewe ukatumia kabla ya kula, ukatumia, usiitumie mara kwa mara, lakini itumie mara moja moja, pia itakusaidia kama una changamoto za gesi mara kwa mara. Njia nyingine ni mafuta ya mnanaa. Weka matone machache kwenye kikombe cha maji ya moto, na unakuwa unaitumia tu mara moja kwa siku. Na njia ya mwisho kabisa, hii ni shubiri au watu. Sasa hii unachotakiwa kufanya ni nini? Loweka zile mbegu zake kwenye maji usiku, alafu asubuhi unakunywa. Fanya hivyo, maji tu ya baridi ya kawaida kwenye kikombe, weka zile mbegu zake, loweka, asubuhi kunywa. Nipe matokeo. Ukiona matokeo yamekuwa mazuri, basi unaweza ukaja kwa comment hapo ukanipa mrejesho. Lakini pia kama unataka kuwa kwenye group langu, nitafute kupitia WhatsApp, namba yangu ipo kwenye bio hapo. Furahia afya bora, afya ni mali, afya ni uhai.